Nderemo, shangwe na vimbwanga vilitawala mara baada ya firimbi ya mwisho wa mwamuzi Mbappe, ikiwa ni furaha kwa timu yao kutinga hatua nusu fainali baada ya kuifunga timu ya soko la Saateni kwa goli 2-0, huku wanajumbi wakitakiwa kuongeza mashirikiano ili lengo lao la kutwaa kombe hilo liweze kutimia. Hayo yalikuwa ni maneno ya busara ya katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Jumbi, Faki Suleiman Khatibu.
Mimi nishukuru kwamba tumeshinda na tunategemea kwenda huko ambako umekusema, lakini mipango haiwekwi hadharani. Sawa, kila timu ina programu zake za ufundi, ya kwetu sie bado iko kwenye carpet, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunategemea kushinda na kulichukua kombe kabisa. Kwa sisi hatuna hofu kwa sababu tumejipanga, tumejiandaa. Najua kwamba michezo ni mashindano na mashindano yanahitaji kila aina ya energy alimradi kufikia malengo. Kwa upande wetu sisi kama Juasoju tunaamini kwa asilimia kubwa tutafanikisha kwa sababu tumejipanga. Si miujiza la si miundombinu mingine. Neno langu mimi ni kwamba wasidharau, wasibeze pale ambapo timu inafanya mazoezi lakini inaingia kwenye mechi. Manake ni jambo la pamoja kushirikiana. Sisi hivi ambavyo wanaona tupo hapa, tupo kwa ajili ya wao. Sawa? Ushindi ni si wa fulani, ushindi ni wa soko zima la Jumbi. Kwa hiyo panapokuwa kuna shughuli kama hii hapa, sote tujumuike kwa pamoja, alimradi tupeane support na tufikie malengo.
Upande wake kocha wa timu hiyo ameeleza siri ya ushindi na kipi ambacho wanakielekeza kwa sasa.
Siri ya ushindi kwamba ni ushirikiano baina ya wachezaji na viongozi na wachezaji pamoja, washabiki. Hiyo ndio siri ya ushindi ambao Mungu ametujalia tukaweza kushinda mchezo wa leo. Tunajipanga, so katika mpira hamna kitu rahisi. Ugumu upo kweli, lakini tunajipanga, tutarudi katika uwanja wa mazoezi kufanya maandalizi kwa ajili ya nusu fainali ili tuweze kufika fainali. Lengo letu ni kuweza kufika fainali na kuchukua kombe. Kwa hiyo lazima turudi katika uwanja wa mazoezi tuweze kufanya kazi hivi vitu ili tuweze kuvuka katika stage nyingine pia.
Pamoja na kupoteza michezo yote miwili, kiongozi wa timu ya Saateni amesema kufungwa ni sehemu ya mchezo na watakwenda kuyafanyia kazi mapungufu waliyoyaona.
Mpira tu, this is a football, mpira una matokeo. Anayeshindana lazima akubali naye kushindwa basi. Kwa hivyo tunajua makosa yetu yako ndani kabisa, tuenda kukaa next game, mashindano mengine tutafanya vizuri.
Yusuf wa Saateni na katibu wa timu ya Jumbi wametumia nafasi hiyo kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuwekea mazingira mazuri wafanyabiashara kwa kuwajengea masoko ya kisasa.
Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kafanya maendeleo kwamba katujengea masoko na sisi tunamsupport kwamba masoko yetu yalikuwa very local, sasa hivi yako kimodern. Kwa hivyo tume one step ahead, tume hatua moja mbele, tumekwenda mbele. Na hiyo kwamba kila mtu anaona, sio kwamba namna gani masoko yako wazi kabisa.
Naye mratibu wa michuano hiyo amesema hatua ya awali hadi nusu imekwenda vizuri licha ya changamoto zilizojitokeza.
Mabadiliko lazima yawepo na tunatarajia mechi ambazo zitaenda kuchezwa za nusu finali tutazicheza pale katika viwanja vya Mau. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwa yako kwa sababu hizi mechi tulikuwa tunapiga home and away, tumeanza na robo robo yenyewe ambayo ilikuwa inapigwa ndani, nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunategemea sasa kwenye nusu finali moja kwa moja tuipeleke michezo hii katika viwanja vya Mau. Changamoto zilijitokeza na alhamdulillah tumeweza kuwa kama sisi waandalizi tukazitatua haraka iwezekanavyo. Changamoto zilikuwa zinatokea, sisi tulisema wachezaji wa nje ambao tutachukua ni wachezaji watano, lakini ilikuwa sasa watu wengi wanachukua wachezaji wa nje wengi kuliko wale wa masokoni. Lakini alhamdulillah tumeenda vizuri, tumeweza kulikava hilo jambo, linaenda vizuri na nusu finali tunategemea watu wengi watahusika ni watu wa masokoni zaidi.
Timu ya soko la Jumbi imetinga hatua nusu fainali kibabe kwa kuitandika soko la Saateni nje ndani, ambapo ilishinda goli 2-0 katika mchezo wa awali uliopigwa katika uwanja wa Saateni. Hii ni michuano ya kwanza kufanyika ikiwa na lengo la kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa uamuzi wake wa ujenzi wa masoko mapya. Timu zilizofanikiwa kwenda hatua nusu fainali ni masoko ya Jumbi, Ngalawa, Mombasa na Kibanda Maiti.